Sakata la Clement Mzize limeendelea kuwa kubwa sana. Kila mmoja anazungumza kila anachodhani ni sahihi yeye kuendelea kuzungumza, na nimeona msemaji wa klabu ya Simba ameamua na yeye kupita na upepo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amempost Clement Mzize na kuandika maneno yafuatayo: ni wakati wa sahihi na mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto zake nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei ya kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Feitoto tukasema haitajirudia tena, na sasa Walid, hii hatutakubali. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji na ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha isiyojificha ya kwamba mtu siuzi bidhaa hii. Hii siwezi kuifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Feitoto, sasa ni zamu ya Walid. Kwako Walidi, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana nao. Mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi inshallah. Haya ni maneno aliyoyaposti dakika 23 zilizopita, lakini naomba nikuhakikishie kwamba amepata alichokitaka kwa maana ya engagement, kusema la ukweli. Na amejibiwa na watu wawili wa muhimu sana ambao naomba nikusomee komenti zake. Kwanza ni Masanza ambaye ni msemaji wa Singida, amesema au mngewaomba tu wawape bure alafu nyie ndio muuze. Huyu ni Masanza, msemaji kosa Singida. Privaldinho akukaa mbali akasema mtu umezoea vya bure, mambo ya biashara utayajulia wapi? Haya, njooni mpigie magoti tajiri hawape bure ombaomba FC. Na yeye amepata ya kwake makomenti kibao. Kwa maana ya Clement Mzize bana anaendelea kuwa talk of the town. Wacha tusubiri tuone ni nini ambacho kitaendelea katika ili sakata la Clement Mzize. Ataenda wapi? Let's wait and see. Mimi naitwa Almachius Kanyasa, sent and bye bye.